So, how do you showcase your ability? Unaonyeshaje uwezo wako? Kwa sababu ni kitu kimojawapo kuwa na uwezo, lakini ni kitu kingine kabisa uwezo wako kuonekana. Kwa taarifa yako, kuna watu wana vipaji vya kucheza mpira ambao wangeweza kucheza Ulaya, lakini wamefia kule Tukuyu because nobody knew them, nobody saw them. Why? Kwa sababu ability ambayo haijaonekana haina faida kwa mtu. Manake if you are good at something but nobody knows about it, is as good as you are nothing. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima nijue how do I package myself ili kile nilicho nacho, zile power nilizo nazo niweze kuzionyesha au kuzidisplay. So kuna vichache ambavyo ningeweza kuvisuggest. Ya kwanza, unaweza ukafanya kitu kinaitwa professional writing. Maandiko yako yana represent value yako katika watu wanaokusoma. Sasa na nyie ni wataalamu zaidi kwenye area yenu, kwa hiyo inaweza ikawa professional writing in terms of publishing maybe a paper or something like that. Lakini you can narrow it down to be a professional writing hata katika mitandao ya kijamii ambayo unaishi, ambayo uko nayo. So wewe ni mtaalamu wa mambo fulani. Hivi hauna kitu cha kutufundisha kinachohusiana na taaluma yako? Hauna kitu cha kutuambia kinachohusiana na taaluma yako? So the more you write about what you know, the more people take you as an expert in that area. Kwa hiyo kwenye magrupu isiwe tu kuforward tu peke yake, lakini find a way to package yourself as a professional, as an expert, kwa kushare vitu ambavyo ni relevant na watu wanaweza wakavihitaji. So that's one way of showcasing your ability. Lakini jambo la pili ni kufanya contribution kwenye meetings. Na hapa research pia zinaonyesha wanawake wengi hawaongei kwenye vikao. Kukaa kimya sio hekima. Ni hekima tu kama utaweza kukaa kimya maisha yako yote, lakini kuna siku lazima utafungua mdomo. Na wanasema the moment you open up your mouth, you tell the world who you are. So make significant contribution, especially in strategic meetings. Now how do you do that? Usiende kwenye meeting bila kujua agenda. Usiende kwenye meeting bila kujiandaa. Sometimes it might not be a rocket science. Sio kwamba unaongea kitu cha ajabu sana, lakini when you know what is going to be spoken, manake utajua kitu gani unaweza kuongea. And let me tell you, yoyote ambaye huwa anatoa contribution significant kwenye meeting huwa anakuwa considered kwamba ni mtu very professional. People tend to align their values to people who speak well in meetings. Kwa hiyo ukipata opportunity ya meeting, hakikisha kwamba unajipackage vizuri na una offer contribution. Acha ile habari ya kwamba na mimi naunga mkono, na mimi naunga mkono. Na mimi ndio hiyo nilikuwa nataka kusema. Naambia una jambo la kusema? Sasa na mimi ndio kama alivyosema, tuko pamoja kwenye hili jambo. Ndio hivyo nilivyokuwa nataka kuongea. Huwezi ukawa ni mtu wa kuunga mkono tu. Package yourself in those meetings. Is the place to showcase your abilities. Right? Number 3, volunteer. Volunteer. Kama kuna jambo ambalo linahitaji watu wa kujitolea, find a way of volunteering yourself. Angalia namna ambavyo unaweza ukajitolea. Na hapa naomba ni stress kitu kimoja. Sio kila kitu cha bure unachokifanya hakina thamani. Kuna tofauti sana cha kitu ambacho ni free na kitu ambacho is not valuable. There are a lot of free things you can do, but they are valuable. So sio kila kitu unachojitolea kufanya bure hakina maana. No. Kuna vitu vingi unaweza ukajitolea vya bure lakini vina thamani ndani yake. So volunteer when you have an opportunity to do so. Na wakati mwingine sio lazima kiwe kitu kikubwa cha kujitolea. Wakati mwingine tu you're in a meeting or in a gathering, wanasema tunahitaji mtu wa kujitolea kufanya jambo fulani. If you see that's an opportunity ambayo itakuburden, just show up, kwa sababu you have to be in people's minds for you to be remembered when the opportunity comes. Number 4, offer specific advice to your superior. Bosi wako yule ofisini, bosi wako ambaye uko naye au mtu ambaye amekuzidi. Find an opportunity to offer an advice. Uwe mtu ambaye unaweza ukaangalia kitu gani kinachomtatiza au priority yake iko kwenye maeneo gani. Kaa chini, tengeneza advice. Wakati mwingine hata unamwandikia tu, kuna hili jambo nimeona ulikuwa ukilisema, lakini nimefuatilia nikaona this is the best way we can do it. Au ukamfuata ukamwambia nataka nizungumze kuhusiana na hili jambo fulani. Talk to your superior. The more you identify yourself as a consultant attitude, ukiwa na consultant attitude, ku offer advice, maana yake kile itakapotokea jambo, akitaka kushauriwa, akitaka kutuma mtu, akitaka mpe mtu opportunity, Your name will be coming at the top. Atakuwa akiwaza tu anasema huyu nafikiri anaweza akaniwakilisha sehemu fulani. And that's how you showcase your ability, right? Number 5, attend strategic professional gathering kama hii ambayo umeifanya. Na hii jipangie. Jipangie kwa mwaka mimi nitahudhuria mikutano idadi fulani. Kwa mwaka nitahudhuria kwenye hiki na hiki na hiki na hiki. Nia ni nini? Kwa sababu kila unapo attend huwa unatengeneza network mpya ambayo uko nayo. Na your network huwa ina determine sana your net worth. Aina ya watu wanaokuzunguka inategemea sana na aina ya watu na thamani ambayo utaibeba. Kwa taarifa yako ni kwamba leo ukiattend mkutano wote high level, watu wote ambao utakutana nao kwenye mkutano watakuchukulia wewe kwenye hiyo level ulioko. Ndio maana naambiaga watu, the easiest way to get a contact or a number of someone you admire, tafuta mkutano anaohudhuria, lipa gharama ya kuhudhuria. Kwa sababu ukihudhuria ukakutana naye pale Serena kwenye huo mkutano, mkikaa pamoja meza hii na hii, ukienda kumuomba namba, hana shida, atakupatia, anajua wewe ni mwenzako. Sasa wewe umetoka zako huko, yaani hajui hata umetokea wapi, naomba namba yako, anaanza kushangaa, huyu anataka kuniteka au anataka kufanya nini, au anataka kuniomba hela huyu. So the easiest way is attend professional gathering. Utakutana na watu pale wenye vyeo vikubwa, wenye majina makubwa, ukikaa nao mnaongea, mko kwenye cocktail, mnapiga story na nini, naomba business card, atakupa business card, something like that. Inakuwa very simple kwa hiyo kupata kitu ambacho unakitaka. Mtu ambaye ulikuwa unamtafuta miaka na miaka, badala ya kumwendea tu inbox kila siku, natuma inbox ajibu, sio fanya nini, just find a simple connection like that. Ukipata hiyo, kwa sababu hawezi mtu akakukuta kwenye mkutano mkubwa akakuchukulia ni mdogo. Akikuta kwenye mkutano mkubwa au gathering kubwa, anakuchukulia kwenye hiyo level. Kwa hiyo hataona kabisa kwamba ni msumbufu. Very easy, anaweza akakupa appointment very fast. Akwambia tomorrow come in my office, let's talk. As simple as that. So gharamia, wakati mwingine is expensive, utahitaji kulipa pesa, lakini kumbuka pesa unayolipa kwa connection sio wastage, is an investment. Ni investment unayoiweka kwa ajili ya future yako. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwajua watu na kunetwork na watu. Ukitaka kujua kwamba wewe kama una network au una connect, angalia siku unapopata shida. Hapa nikimuuliza mtu hapa, let's say leo umepata changamoto ya ugonjwa, Mungu aepushe mbali, lakini for example, then unahitaji milioni 5 ya haraka sana. Hebu fikiria kwenye akili yako, utamwomba nani na nani ambaye una uhakika atakupa. So ukitaka kujua kwamba either una network au unajuana tu na watu, ni kwamba watu unao network nao, maana yake there is a flow of value between the two sides. Kuna value inatoka kwako inaenda kwao, na kuna value inatoka kwao inakuja kwako. Hao ndio watu ambao tunasema ume network nao, au kwa lugha nyingine ume connect nao.